Ni katika mkutano wa hadhara uliofanyika shuleni hapo, lengo ikiwa ni kuwataarifu wananchi juu ya pesa za ukarabati shilingi milioni 59 zilizotolewa na halmashauri ya jiji la Dodoma. Aidha, Chibango amesema kuwa jiji lina mpango wa kufuta zero, hivyo ukarabati wa miundombinu ni muhimu katika kukuza elimu.
Na fedha hizi milioni 59 zitaletwa na ukarabati utaanza rasmi. Nitoe rai tuwe na matumizi mazuri ya fedha hizi za serikali zinapoletwa, hata kama ni kidogo, zitumike ipasavyo. Halmashauri yetu ya jiji la Dodoma tuna mikakati ya kufuta zero, lakini hatuwezi kuzifuta zero kama watoto wanakaa chini. Hatuwezi kuzifuta zero kama watoto watakuwa na mazingira mabaya, na kiwango cha performance yao lazima itashuka kwa sababu ya magonjwa ambayo ambukizi ambayo watakuwa wanapata. Sasa hatuwezi tukatekeleza eneo moja tu, lakini tutaangalia uwezekano wa upunguzaji wa changamoto katika kila shule.
Akisoma taarifa maendeleo ya elimu shuleni hapo, mkuu wa shule Richard Kika amesema shule hiyo imeongeza kiwango cha ufaulu darasa la saba kwa asilimia 2 kutoka asilimia 95 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 97 mwaka 2021.
Shule ya msingi Chamwino ilianzishwa mwaka 1960, ilijengwa na wazazi wa eneo hili baada ya kuwa na watoto wengi katika eneo la Chamwino wenye uhitaji mkubwa wa kusoma. Shule inatoa elimu ya awali, msingi, na pia shule ni ya kutwa na inatumia mtaala wa taifa. Idadi ya wanafunzi waliopo. Shule ya msingi Chamwino ina jumla ya wanafunzi wavulana 1252, wasichana 1998, wanaoleta jumla ya wanafunzi 2450. Kutokana na ufundishaji na ujifunzaji, kiwango cha taaluma kimeongezeka kutokana na majaribio ya kila mwezi na upimaji wa mitihani mbalimbali. Mwaka 2020 wanafunzi 300 walisajiliwa kufanya mtihani wa darasa la saba. Waliofanikiwa kufanya mtihani huo walikuwa 299, waliofaulu walikuwa 283. Wanafunzi hawa wametengeneza ufaulu wa asilimia 95. Mwaka 2021, tunazungumzia mwaka jana, wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 279, waliofanya mtihani walikuwa 275, waliobahatika kujiunga na kidato cha kwanza walikuwa 266, sawa sawa na asilimia 97.
Akielezea na kutoa shukrani, diwani wa kata hiyo Jumanne Ngede amesema kuwa ukarabati huo utafanyika kwa hatua mbalimbali.
Kwa niaba ya wananchi wa Chamwino, tarehe 21 wamenituma nije kwenye baraza hili. Watoto wao hawasomi darasani, wanavujiwa maji ya mvua. Taarifa tulioipokea ya awali, tumepewa milioni 59. Haya madarasa yatafumuliwa mabati yake yote, yatawekwa mapya, madirisha yatawekwa mapya, floor itawekwa marumaru. Hayo mnayoona ma ceiling board sasa hazitawekwa tena ceiling board, zitawekwa gypsum.